Mambo vipi mpenzi mtazamaji, misuli ya kisiasa inaendelea kusumbua nchi na Wakenya wanasubiri kwa hamu na gamu kuona kitakachoweza kutokea kwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Hali ya taharuki katika kaunti ya Meru inazua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya. Mbunge Naisula Lesuuda aliguswa sana na fujo hilo siku ya leo, jambo ambalo lilizua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya. Alisema kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter akinukuu, "Gavana Kawira Mwangaza alifutiliwa mbali mapema sana. Tunaona wanaume na wanawake wanasaidia wenzi wao au wapenzi wao kujifungua katika nafasi za kisiasa kila siku. Ni chaguo la mtu, naamini ni jambo ambalo anaweza kulifanyia kazi bila kushitakiwa. Lady said pole mara 67 jameni." Mbunge huyo aliweza kunukuu. Naam, baadhi ya Wakenya walimshambulia mbunge huyo kupitia maneno aliyoweza kuyazungumza katika mtandao wake wa kijamii, ambapo mmoja aliweza kumjibu akimwambia hivi: siku hizi kuwa mwanamke ni ulemavu, inabidi uungwe mkono bila kuzingatia umahiri. Unamuunga mkono Kawira kwa sababu ni mwanamke, hii ujinga mtaacha, aliweza kumwambia. Mbunge huyo hakubaki kimya na kuweza kumjibu kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikirejelea kwa lugha ya Kiswahili nikinukuu, alimwambia hivi: utangoja sana, hayo tu ulivyoyasema kwenye tweet yangu, nilitoa sababu kwa nini nadhani alighairiwa mapema sana, lakini no, iwe hivyo, na muunga mkono kwa sababu yeye ni mwanamke, aliweza kumjibu shabiki huyo ambaye aliweza kumjibu mbunge huyo Naisula Lesuuda. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na ripoti hizi kuhusiana na Kawira Mwangaza? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.